Kijana aliyepatikana akiiba waruu huku soko la Luanda, kaunti ya Siaya, ameaga dunia. Kijana huyu ambaye alipatikana akiiba viazi asubuhi ya leo alishambuliwa na umati wa watu ambao ulikuwa na ghadhabu sana na kumchoma moto baada ya kumweka karibu na gurudumu la gari na kumchoma. Jamaa huyu alipitia machungu makali sana kabla ya kuaga dunia. Wakazi wa eneo hilo walisema ya kwamba kumetokea visa vya wizi. Sasa hiyo ikawa kama ni mfano kwa wengine ambao watakuwa na tabia kama hizo za kuiba mali ya wenyewe. Jamaa alipitia hali ngumu ya maisha, ndio maana akaamua aende kuiba viazi angalau atengeneze kitoweo cha mchana ili na yeye maisha yaendelee, lakini kwa bahati mbaya umati uliokuwa na ghadhabu sana kutokana na visa vya wizi vinavyojitokeza huko, ukaamua kumtoa nguo, kumfunganisha tairi shingoni na kisha kumchoma hadi akaaga dunia. Hayo ndio yanayojiri kutoka kaunti ya Siaya. Mi sina mengi na kutakia mchana usiokuwa na purukushani. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Hakikisha ya kwamba una subscribe kwenye channel hii ndio tusonge mbele pamoja. Na kutakia siku njema. Mungu akubariki, inshallah akupe umri mrefu wenye amani na afya. Bonyesha hicho kidude ndio tuende pamoja.